Mambo vipi wadau? Naitwa Thomas Philipo almaarufu kwa jina la Professor Thomas Philipo. Yep, I am a forex trader and a cryptocurrency trader. Ni mkongwe kwenye game zaidi ya miaka 3. Sasa ninapo trade kwenye Binance, ninapo trade cryptocurrency kwenye Binance, huwa kila msimu wa Bitcoin halving huwa nina tabia ya kuchagua coin zangu 20 ambazo ninaziamini kwamba zina tabia kufanya vizuri zaidi. My favorite coin ninaweza nikasema hivyo. Ninazichagua halafu ndio nazifanyia spot trading, nazifanyia future trading kwa sababu zangu za kitaalamu ambazo mimi nazifahamu. Lakini pia katika sarafu hizo hizo ambazo mimi ninazifanyia trading kwenye upande wa future na spot, kwenye hizo hizo 20 humo humo pia nachagua coin kadhaa kulingana na performance iliyoweza kuperform katika msimu wa halving uliyepita. Kwa hiyo ninachagua coin zangu zile ambazo ninahitaji kuzitrade na huwa ninazipangilia katika rank kulingana na performance. Na coin hizi ninapozisoti, ninasoti kwa kuangalia vitu vingi na ninasoti kitaalamu zaidi. Sasa hapa kuna coin 20 ambazo zilifanya vizuri sana katika msimu wa halving wa Bitcoin ya mwaka 2020. Msimu wa Bitcoin halving, tunafahamu Bitcoin halving inatokea kila baada ya miaka 4. Kwa wale ambao wameangalia video yangu ya Bitcoin halving, kwa hiyo wanafahamu nini ninachokieleza hapa. Sasa kuna hizi coin 20 ambazo nimezichagua. Hapa tuna serial number, hapa tuna jina la coin, kuna Shiba Inu, kuna Doge, kuna Binance, kuna Cake, kuna Theta Fuel, kuna Solana, kuna Polygon, kuna Cosmos, kuna Ethereum, kuna Bitcoin, kuna Theta Network, kuna Trons, tuna Polkadot, tuna Moonbeam, tuna Internet Computer, tuna Cardano, tuna Monero, tuna Ripple, tuna Bitcoin Cash, tuna Litecoin. Na hizi hapa ndizo simbo zake. Hizi ni tarehe ambazo nilizinoti katika msimu wa halving ulipotokea, ambaye ni mwaka 2020 wa Bitcoin halving. Nikachagua coin zangu hizo 20 na kunoti price. Kwa hiyo from na value yake, thamani yake nimeziwekea hapo mbele, ambayo kwenye coin value 1 2 mpaka kufikia tarehe ile ambapo tunaweza tukasema ni miezi ya destination au ni ile miezi ambayo coin iliweza kufanya vizuri zaidi, ambaye value yake ndio nimewekea huku. Hapa ni coin kwamba imeongezeka mara ngapi kutoka hapa eneo hili la hapa, yani kama hii Shiba Inu wakati wa Septemba 15, 2020 mpaka kufikia Oktoba 28, 2021 ilipanda value mpaka kufikia dola 0.00048845 kutoka kwenye dola 0.000 na hesabu hadi ziwe 10 afu naweka 99 kwa tarehe hiyo 15 Septemba 2020 mpaka kufikia Oktoba 28. Je, imepanda value mara ngapi? Sehemu yake ndio hii hapa. Kwa maana yake hili ni ongezeko, yani inakuwa imejizidisha hapa ni mara 893,434 na pointi 34. Muda ni miezi mitatu ambayo coin hiyo ilitumia kupanda. Na sasa hivi na bei gani ambaye ni current price mimi nilifanyia tarehe 29 mwezi wa 12 2022. Alafu huku nimeweka eneo la best coin to invest, best coin to invest ambaye nimeweka katika mfumo wa formula. Ukija ukiangalia hapa kwenye formula bar kwenye Excel hapo juu, hiyo ndio formula ambapo zile coin zitajisoti zenyewe kwamba mimi nita invest coin zipi. Ninaposema kuinvest maana yake nachukua mtaji wangu nanunua coin alafu ninaacha katika msimu wa halving. Sarafu hizi zinatembea katika mfumo wa kitaalamu. Kwa hiyo kuna muda maalum ma investors wale ma professional huwa tunafahamu kwamba sasa hivi coin ziko chini tunanunua. Wengi tangu walivyoambiwa kwamba coin zinalipa zinalipa, mtu anaingia popote tu. Wengine walinunua 2021 Disemba. Yaani hule ndio ulikuwa coin zinaanza safari ya kushuka mwaka mzima, mtu akanunua pale. Kwa hiyo alinunua coin zikiwa na value ya juu sana. Kwa hiyo cha msingi ili asipate hasara, analazimika endelee kusubiri mpaka mzunguko mwingine ili pesa yake ifikiwe pale ili isije kapotea. Maana akija akitoa sasa hivi anapoteza karibia 80% ya pesa. Kuna coin zimeshuka 90%. Kwa hiyo ukiweka milioni 1 ukitoa sasa hivi utaambulia 100,000. Kwa hiyo ni heri uache usubirie mpaka msimu wa halving mwingine entry yake, maana haichukui muda mrefu kupatikana. Sasa nimeielezea coin ya kwanza ni kama sampuli. Hicho kitu unachokiona hapo ndivyo itakavyo perform na huku chini unavyoona. Sasa hapa unapopaona hapa kuna hizi coin mbili ambazo zina uwazi hapa. Kuna Moonbeam na Internet Computer. Coin hizi katika site mbalimbali nimejaribu kutrack, hazikuweza kunipatia rekodi ya huko nyuma, lakini kama tarehe 11 Januari 2022 ambapo tunasema ni juzi juzi tu hapo, coin hii ilifika thamani ya dola 29 na senti 84. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba kama sasa hivi current price inasoma hiyo hapo, maana yake coin hiyo ina uwezo tena wa kuweza kufika mpaka value hii hapa au hata na zaidi ya hiyo hapo. Kwa hiyo ili uweze kukokotoa unatakiwa ujue kwamba hii inaingia mara ngapi iweze kufika hapo. Kwa hiyo inabidi uchukue hii uganye kwa hii. Utakuja utagundua kwamba ongezeko hilo ni mara 88 na senti 83. Kwa hiyo kumbe hata ukija ukiinvest kwenye coin ukinunua hapa kuna asilimia kubwa sana kukupa pesa hata zaidi ya hiyo hapo. Usikute hata kafika hata mara 150, hata mara 200. Hii hapa ya chini ambayo ni Internet Computer yenyewe tarehe 10 Mei ilifika thamani ya dola 750. Hebu jiulize sasa hivi inachezea value ya dola 3.96 kwa tarehe hiyo 29 mwezi wa 12 2022. Je, ongezeko hilo mpaka hapo ni mara ngapi? Kumbe ukitaka kujua kwamba ili itoke kwenye hii thamani na kufika hapa inabidi uchukue hii uganye kwa hii. Utapata 192 na senti 19. Kumbe sarafu hiyo itakuwa imepanda thamani mara 192 na senti 19. Unaweza kugundua kwamba ni utajiri wa namna gani ambao wewe unaweza ukapata kwenye cryptocurrency kama utafanikiwa kuwa na mtaji mkubwa. Lakini pia hata wewe mwenye mtaji mdogo, mwenye uwezo wa kupata 200,000, 300,000, 400,000, 500,000, hii ndio sehemu pia wewe kupatia mitaji mikubwa kuweza kutoka. Sasa kama nilivyosema, coin hizi nimezisoti kulingana na formula. Nimependa kuziweka tofauti kulingana na formula. Kwa hiyo unapotaka kuangalia kwamba ni coin zipi tano bora mimi nizinvest, basi mimi nalazimika ili niziweze kuziona kwa urahisi zaidi, nina soti kwa kutumia formula ili zijipange zenyewe. Hapa tunaangalia kwenye ongezeko hapa H, column H, largest to smallest. Kwa hiyo unaweza kugundua kwamba kama una pesa unataka kuinvest, coin tano bora za kuinvest, coin namba moja kabisa ambayo wewe unatakiwa invest leo hii, hata kama una dola 10 basi utanunua Shiba Inu. Ilipanda mara 800,000, ilipanda mara 893,434 kama hiyo unayoiona hapo kwa kipindi cha miezi 13 tu. Kwa hiyo hii imeonekana kwamba kulingana na current price iko hapa, pia kuna uwezekano wa kufanya zaidi vizuri zaidi. Kama imetoka mara 800,000 na halving inayokuja inakuwa ina nguvu zaidi. Kwa wale ambao wameangalia Bitcoin halving video yangu watakuwa wananielewa zaidi kitu ninachokimaanisha hapa, kwamba msimu unaofuata halving inakuwa na nguvu kubwa zaidi ya coin kupanda na investors kuinvest zaidi kulingana na rekodi yake inavyokuwa. Kwa hiyo wapo wataalamu wamesema kwamba kuna uwezekano wa hii coin kufika kwenye value ya dola 1. Kwa hiyo kama utanunua coin kwa value hii, manake ukinunua coin za dola 1 unalazimika kupata almost coin kama 600,000.
600,000 au inakimbia hata 700,000, kitu kama hicho hivyo. Kwa hiyo tuseme kuanzia 500,000 utapata. Kumbe kama ukinunua za $1, manake kitendo cha hii value hapa kufika kwenye $1 hapa, manake zile coin 600,000 au 500,000 ulizozinunua ukizidisha mara $1 zinageuka zinakuwa ni hela. Manake utamiliki $500 au $600 kulingana na coin ambazo ulizokuwa unazimiliki. Sasa kama unamiliki coin 500,000, manake hiyo ni bilioni 1 na milioni 150 za Kitanzania. Hebu piga hesabu kitu kama hicho hivyo. Lakini ukimwambia mtu anakuambia hivyo vitu ni utapeli. Hii ni teknolojia, sio yale makampuni ambayo mnajiingiza. Lakini kitu kingine mtu atakao jifahamu kwamba hivi vitu vinahitaji taaluma. Mimi nimejifunza hivi vitu takriban ni miaka 4. Kwa hiyo ninafahamu mambo mengi sana kuhusiana na mambo ya teknolojia haya. Wapo waliingia kwenye Scatiki nikawakataza, wapo waliingia kwenye Kalindia nikawakataza, lakini wakaniona mimi ndo nimepotea, nikamwambia basi subirini. Unaona, kwa sababu hata kanuni za kiuchumi zenyewe zilikuwa ziko wazi tu kwamba pale watu wanaenda kutapeliwa. Kwa hiyo ni vyema mtu ajifunze kama anahitaji pesa. Hakuna mtu ambaye hana muda wa kutafuta pesa, tutadanganyana. Kikubwa tu kama mtu anahitaji pesa, ajaribu kuangalia pesa katika mlango wa kiteknolojia zaidi ili aweze kupata majibu sahihi juu ya uchumi wake. Kwa hiyo renki utaenda mpaka huku chini kama hivyo unavyoona. Sasa Bitcoin unavyoiona, Bitcoin tayari yenyewe imeshatutupa mkono. Bitcoin imeshatutupa mkono na value yake ni kubwa, kwa hiyo inakuwa haina uwezo wa wewe kuweza kununua coin alafu sawa umenunua coin labda ile sasa hivi value yake moja ni kama $40, ni kama milioni 40. Sasa milioni 40 za Kitanzania ndio unamiliki coin moja, lakini coin hiyo ni vigumu sana kuongezeka hata thamani mara 50. Lakini ukinunua Shiba Inu au hizi tano ambazo unaziona hapo zenyewe kuongezeka hata mara 300 sio kazi. Kama hii iliongezeka mara 800,000, inayofuata ni Solana iliongezeka mara 499 na 499 na senti 54. Ikaja ka Theta Network ikaongezeka mara 399 na senti 80, almost kama mara 400. Inayofuata Polygon au Matic ikaongezeka mara 360. Ikafuata hii hapa Dogecoin ikaongezeka mara 271 na senti 69. Ikafuata Cake ikaongezeka mara 223. Ikafuata Cardano. Cardano imeshika nafasi ya 7 katika coin zangu hapa, iliongezeka mara 129. Hata ukasema ukomee kwenye hizi hapo tu. Unaona hizi zingine BNB tayari hizi zimeshapanda value, zimeshakuwa kubwa. Kwa hiyo kwenye hizi coin 7 za kuinvest, kama utainvest na sorry, invest coin 7. Kwenye hizi coin 7, alafu namna ya kuinvest unalazimika ufungue electronic wallet. Electronic wallet inaweza kuwa ni centralized wallet kama Binance, KuCoin, kama Bittrex, OPEX, local Bitcoin wallet, lakini pia ni vyema ufungue exchange wallet, sio normal wallet, kwa sababu exchange wallet inakuwa ni multipurpose. Unaweza kufanya shughuli zote humo humo, unafanya trading, unafanya nini, una convert, kila kitu unakifanya humo. Lakini pia kuna decentralized wallet kama Trust Wallet, zina coin nyingi na zina njia nyingi za kufanya transaction, lakini unatakiwa uwe na hayo maarifa ya kufungua hivyo. Kwa mtu yeyote ambaye anahitaji kununua coin au anahitaji ushauri zaidi wa hii kitu, hata uweze ukalinganisha na degree yako unayosoma ambayo unatembea kifua mbele. Hata ajira yako wewe umeajiriwa TRA, uweze ukakutana na hii teknolojia. Hii teknolojia inakupa utajiri wa halali usiokuwa na usumbufu, usiokuwa na nini. Kwa hiyo nikuombe wewe mdau unayeangalia sasa hivi hii template hii, wewe utafuatilia kwa kufuata mwongozo wa hiyo wa kwanza aliyejaribu kuelezea hapo juu, kwamba hapo imeongezeka mara ngapi, utatrack wewe mwenyewe mpaka huko chini. Sifa ambazo nimezitumia kukagua hizi coin, na kabla sijaenda kwenye sifa nikwambie tu hizi coin mbili unazoziona hapa, kama hii Moonbeam ambapo ilikuwa na thamani ya dola 29 na senti 84, hiyo imeshuka kutoka kwenye value hii hapa asilimia 29 na senti 84 mpaka kufikia kwenye 0.3359. Imeshuka kwa asilimia 98 na pointi 87. Unaweza kaona hicho kitu. Na hii nayo imeshuka Kwa asilimia 99 na senti 48. Ukitaka kukokotoa asilimia, chukua hii value hii unaiona hapa, hii hapa, toa hii hapa, jibu utakalolipata gawanya kwa hili hapa, zidisha mara 100. Na hapa chini utafanya hivyo, utachukua hii hapa, utatoa hii hapa, jibu utakalolipata gawanya kwa hili hapa, alafu zidisha mara 100. Kisha zidisha mara 100 utapata asilimia kwamba imepungua kwa asilimia ngapi. Sasa sifa ambazo nimezichagua kwenye hizi coin, sifa namba moja kwamba zinapendwa na wengi, na jambo la pili zina movement nzuri na zina rekodi ya kufanya nzuri vizuri zaidi katika kila Bitcoin halving msimu wake unapowadia. Lakini pia zinapatikana katika zile top 100 coin katika zile sarafu 22,200 na pointi zake. Kwa hiyo hizi sarafu zote unazoziona hapo 20, 18 zinapatikana kwenye zile sarafu 100 bora, isipokuwa sarafu mbili tu, isipokuwa sarafu hiyo hapo ya 19 ambaye ni Moonbeam na sarafu ya Theta Fuel, sarafu ya 9 Theta Fuel. Hizo zinapatikana kwenye kuanzia 100 mpaka 150 zinachezea hapo. Kwa hiyo kwa ufupi naweza nikasema pamoja na hizo zote mbili, kwa hiyo hakuna sarafu ilizidi 200 au ilizidi 150. Lakini pia sifa nyingine, wale ma-investors ambao waliinvest hizi coin walisababisha Shiba Inu ikapanda, ndio hao hao pia watakaye rudi tena sokoni kwa mara ya pili na wakija na mitaji mikubwa zaidi na kuzifanya hizi ziendelee kushuti zaidi. Kwa hiyo zina asilimia kubwa ya kukupa matokeo mazuri. Lakini pia mfumo wake wa kuperform katika blockchain technology, number of transaction unaonekana ni kubwa, maanake zinatumiwa sana na watu. Volume yake pia ni kubwa, calculating supply iko vizuri, kila kitu kiko standardized kwa mujibu wa uchumi ulivyo na kuangalia uhalisia wa functionality ya teknolojia nzima inavyoweza kuperform na zinaweza kuleta matokeo mazuri. Na hiyo ndio sababu ambazo coin zingine zinafanya vizuri zaidi, zingine hazifanyi vizuri. Lakini pia ziko coin ambazo zinatumika kulipia kama unataka kununua magari nje kule kama Bitcoin, Ethereum, hata Shiba Inu sasa hivi imeingia kwenye malipo. Kwa hiyo ni coin ambazo zina mvuto na lazima zifanye vizuri. Mfumo wake huo wa unavyoperform kwenye nani, kwa sababu kuna ule mchakato unaitwa mining. Ule mchakato wa mining kwa wale walioangalia video yangu ya Bitcoin halving wanafahamu. Mfumo ule wa kutoa Bitcoin kwa awamu kuingiza kwenye mzunguko kunasaidia coin kuendelea kuwa na thamani na uhitaji wake kuendelea kuwa mkubwa, kwa hivyo na kufanya vizuri zaidi. Wewe ambaye ndio unaitazama video hii, chukulia video hii kama ni mkombozi wa maisha. Haijalishi umelala na njaa au unalala na njaa kwa wiki mara ngapi, hata kama ni mara 4, hata kama ni mara 3, ukijitahidi ukitafuta hata $100 za kuinvest katika hizo coin 5 bora ambazo hapo juu nimekuwekea, ukawa mvumilivu, ukasema kama vile umenunua ka asset kako kadogo kadogo au ka kibubu kako kwa muda usiojulikana, kwa sababu hapa kuna miezi 13 kama unaiona hapa kuna 14, hapa kuna 13, hapa kuna 21, kuna 19, hapa kuna miezi 5. Kuna miezi 5 tu coin imepanda mara 200. Pancake miezi 5 tu coin imepanda mara 223. Keki hiyo iangalie vizuri. Haya, kuna hii hapa miezi 18 coin imepanda mara 129. Kuna hii hapa miezi 14 coin imepanda mara 73. Kuna hii miezi 14 coin imepanda mara 42. Kwa hiyo hizi unazoziona zina nani ni kulingana na zile factor ambazo mimi nimejaribu kuzielezea kule nyuma. Kwa hiyo nikuombe wewe kama unahitaji kuinvest kwenye hichi kitu, I guarantee you hii ni teknolojia, hii ni fourth industrial revolution. Huwezi ukakwepa mapinduzi ya viwanda awamu ya 4. Kwa hiyo kama unahitaji, umeshindwa namna kununua, una maswali zaidi ya hapo, basi unaweza ukanifuata kupitia kwenye namba zangu za simu ambazo nina video vingi sana, ukivitafuta tu kwa jina la Thomas Philipo unavipata.
Vya kwenye forex kule vimejazana kibao. Kwa hiyo namba yangu ya simu kuipata ni rahisi sana. Kwa hiyo hichi ndicho kitu ambacho nimetoa kama zawadi. Coin hizi zitapanda mpaka 2025 Disemba, kiwango cha juu. Baada hapo zitalazimika kushuka mwaka mzima 2026. Panapo majaliwa mtalishuhudia hilo. Tutalishuhudia hilo Mungu akitusaidia uzima wote, na mtaamini hichi kitu ninachowaambia. Na hizi coin kupanda lazima zipande, wala hakuna mjadala. Basi huu ndio muda wa kununua coin na kuwa mvumilivu. Inategemea performance ya coin itakavyofanya, itakupa matokeo mapema. Mungu akubariki sana kwa kutazama video hii. Hii ilikuwa ni tathmini ya cryptocurrency 20 ambazo zimefanya vizuri kwa halving ya 2020 ambazo mimi ninazipenda. Sio kwamba hizi tu ndo zimefanya vizuri, ila mimi nimezipenda hizi kwa sababu za kitaalamu ambazo nazifahamu mimi. Sitaweza kueleza kila kitu. Basi Mungu akubariki. Kwa wale watakaohitaji kujifunza spot trading, future trading, masuala ya auto invest, masuala ya staking, wanione. Thank you.